Naitwa Joyce Mpiluka au Mama Ndelwa. Najishughulisha na shughuli za mimea, hasa uboreshaji wa mazingira, ujanishaji. Napenda hilo muda mrefu, lakini nipo hapa karibu na hospitali ya wilaya. Napanda miti ya vivuli, napanda miti ya maua na aina mbalimbali za maua kama succulents, bougainvillea, hydrangea na mengine labda. Kwa mengine hayana majina ya Kiswahili, lakini mengine yanaeleweka tuliyoyazoea, kwa sababu kuna mimea inapotea, lakini mimi niliamua kuikusanya ili isipotee. Kwa hiyo napanda miti ya matunda pia, wakati mwingine mboga mboga. Najifunza pia kutoka kwa watu wa mboga mboga kupata aina mbalimbali za mboga. Pia hata watu wa uzalishaji, upandaji parachichi, nimehudhuria semina kadhaa. Kwa hiyo napanda, naotesha vizuri, yapo vizuri. Kuna changamoto nyingi ambazo ni za kukatisha tamaa wakati mwingine, lakini inabidi tukomae hivyo hivyo. Changamoto maji, mahali pa vumbi pia, upepo, lakini pia upatikanaji wa mbolea na udongo. Maji ni gharama. Tunajitahidi kuweka mazingira vizuri, lakini maji ni gharama sana. Alafu pia kama kungekuwa kunapatikana ile wavu kivuli, greenhouse, kwa ajili ya baadhi ya mimea inahitaji joto joto na inahitaji pia kuzalishwa katika sehemu ya kivuli. Kwa hiyo ingekuwa vizuri, lakini vyote hivyo ni gharama kubwa. Kwa hiyo ndio mambo yanayotukabili na mambo mbalimbali, kwa sababu ili upande vizuri lazima uwe na vya kupandia vizuri. Kwa hiyo ni gharama kubwa pia kuweka mazingira vizuri. Nimejitahidi kutengeneza maboksi kwa kutumia mbao zilizopo, lakini pia yanahitaji uboreshaji pia. Kwa hiyo gharama, kama tunavyojua gharama za maisha, lakini tunapambana kadiri tunavyoweza. Mimi ni mama, pia ni mama mzee pia. Lakini ninapenda kuwashauri akina mama wote kwamba tujitahidi kugusa chochote kile unachogusa, unachopenda, basi Mungu anasaidia, utapata riziki hapo, utapata watu wa kuongea hapo, usikae bure, utapata maarifa mbalimbali kwa wateja na kwa watu wote ambao wanapatikana. Hata kwa serikali pia na wataalamu, utapata utaalamu hapo kuliko ungekaa nyumbani, ungekutana na mtu wa kushauri, ungejua utatueje changamoto zako. Kwa mambo mengine kuna faida nyingi, unaonana watu wa nchi mbalimbali, unaonana watu wa mikoa mbalimbali na hata wenyeji. Kwa hiyo utapata faida nyingi kutokana na kujishughulisha. Ukianza basi utafanikiwa. Wateja wangu ni wale ambao wanafurahia shughuli hizi, wa baba, pia akina mama na vijana, hata watoto pia. Napata wateja kutoka hata katika nchi za nje, Zambia, Kongo, Malawi, hata Kenya na sehemu nyingine pia. Napata watu wa mikoani, mikoa Mwanza, Lindi, Songea, Mbeya, Njombe, Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro na sehemu nyingine nyingi, na hata wilaya nyingine hapa hapa wenyeji. Kwa shughuli zangu hizi za uoteshaji miti au ujanishaji, kuna faida nyingi zinazojitokeza. Kwa mfano, kwa sababu ninapanda maua kwa wingi, kwa hiyo inasaidia nyuki kuweza kupenda mazingira haya, na hasa wale nyuki wembamba ambao ni adimu kuwapata, lakini hapa mara nyingi wanajitokeza, wanakuwepo. Kwa hiyo pia wanasaidia nyuki kupata jamii mpya ya mimea ambayo haijakuweko. Kwa hiyo nyuki wanasaidia, wanapochavusha basi tunapata maua mengine mapya ambayo hatuna. Nashukuru sana serikali, nashukuru wote wanaonisaidia. Serikali wamenipa na sehemu hii ambayo pia wakishirikiana na TANROADS wamenipa nafasi hii ambayo ninaweza kuonyeshea kile ninachopenda kufanya. Kwa hiyo nashukuru sana mkurugenzi na serikali kwa ujumla. Kwa mawasiliano unaweza kunipata kwa namba ya simu ya Voda 0757681903.